Anaweza kuwa si mchawi, lakini alibeba picha yako akaenda kwa madhabahu ya uchawi, akasema nimalizie huyu huyu roga huyu, malisa, kazi yake iishe, biashara yake iishe, watoto wake wasisome. Ndipo ninasema ya kwamba kuna wokovu, utaokoka, maisha yako yapone. Maandiko yanasema Daudi akaponyoka usiku ule, akaponyoka, akaponyoka, hakuuliwa, hakuuliwa, hakuuliwa. Nimekuja kujua ya kwamba kuna watu hawajui ya kwamba adui wako ni yule rafiki yako. Wewe unakuja kumsimulia yote Mungu alitenda. Mfalme Hezekia, Mungu alipoponywa na kuongezewa miaka 15, maandiko yanasema ya kwamba kuna wajumbe waliotumwa kwake, akakuja akawatembeza, akakuja akawatimbisa kila mahali, akaonyesha vile ameshanjirika nyumba ya Bwana, utajiri ulio katika nyumba ya Bwana, akawaonyesha, akawaeleza, na kisha wakaenda. Walipoenda, Isaya akakuja akamuuliza, wajumbe wamekwambia nini? Ambia, ni wazuri, wamekuja kunitembelea, nimewaonyesha kila kitu. Oh, hata mahali ya hekalu umeonyesha. Isaya akamwambia, hivyo hivyo wameenda, ndio watakuja kukupiga na watatoa. Kuna watu usiambie maneno yako. Kuna watu weka siri yako, weka siri. Oh, nimeongezwa mshahara. Oh, nimepewa mamlaka. Oh, nimepata kazi nzuri. Oh, mpenzi wangu amenifanyia. Oh, ameni. Wewe unatoa siri zako kwao. Hawa watu hawana nia nzuri na wewe. Wakati wataketi chini, waanze kuligroup, wakaanza kujipanga. Watakaposikia habari hiyo, maana Daudi maandiko anasema kwamba in chapter number 17 of First Samuel, Daudi alifanya nini? Alikuwa ameua Goliathi. Wamama wakaimba, akaimba, wakaimba, akasema, wakamtukuza, wakasema Daudi, oh, Daudi ameua makumi elfu, naye Sauli ameua maelfu. Oh, Sauli akaingiwa na uchungu, maana wa Zaburi 124 mstari wa 7 na 8.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege
Nafsi zetu zimeokoka kama ndege
katika mtengo wa uwindaji.
katika mtego wa uwindaji.
Mtengo umevunjika, nasi tumeokoka.
Aha. Yes.
Msaada wetu uka.